Alikuwa na point wapi?
Katika ufufuo.
Bwana wewe umekuwa hapa tu tukikufundisha haya mambo. Yesu ni mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi nini na nini, kufufuka kwake ndio kuzaliwa kwa Kristo. Hivi tunajua. So anaposema hapo ndio na tumesema mara mingi kwamba kanisa limesaliwa katika ufufuo wa nani? Wa Kristo. So anaposema so nitalijenga kanisa langu ni wapi? Alikuwa na point katika ufufuo wake.
Ufufuo.
Ufufuo wenyewe utakuja lini?
Ushakuja.
Tunangojea. Mwamba, hebu nisomee tena hapo kwa mwamba. Soma tu tena.
Sasa nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu.
Ya. Sema, hebu sema juu ya mwamba huu. Mwamba hapa sio Petro. Mwamba hapa sio Petro, sio Petro. Bali ni kile Petro alikuwa amekisema. Mwamba ni kile Petro amekisema. Ule ufunuo Petro ameupata wa kumjua kwamba wewe ndiye Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. So hicho huo ufunuo anauita mwamba. Kile ufunuo, yani huo kile Petro alisema hapa ni ufunuo. Si kama unalipata. Petro amesema ufunuo, na huo ufunuo ndio Yesu anasema atalijenga kanisa lake. Maana kanisa limejengwa katika ufunuo wa Roho. Haleluya. Limejengwa katika ufunuo wa Roho. Usipotafsiri maandiko kwa jinsi ya Roho, utapakia kwenye mwili siku zote. Na utakuwa mtoto kweli, mchanga wa jana. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. So mwamba si nani? Na uwe makini, Biblia zingine huwa zimeandikwa direct kwamba mwamba ni Petro ama Petro ndio mwamba. Kuna Biblia ziko nimeshaisi soma. So uwe makini. Utafika kwa hiyo Biblia alafu pastor sasa alisemaje Petro si mwamba? Hii si maandiko imesema hapa Petro ndio mwamba. Kwanza inasema tu vizuri wewe ndiwe Petro. Wewe ndiye Petro. Yaani ni ya Kisungu. Hii hapa inasemaje mimi? Ilikuwa naye kwa Biblia, si ya Kisungu. Hii iko kwa nyumba hiyo Biblia moja inasema hivi.
And I tell you that you are Peter, and on this rock.
Hiyo iko sawa. Hiyo inasema kwamba wewe ni Peter. Yaani anazungumza kwamba wewe ni Peter ambaye ndiye mwamba. Na kwako wewe nitalijenga kanisa ambaye si sawa. Petro si mwamba bana. Petro ametumiwa na Roho kupeana ufunuo. Haleluya.
Hata hiyo jibu iko kwa hiyo 17. Hiyo hiyo tu hapo. Mwamba ni nani? Maana amesema si nyama na mwili.
Si nyama?
Na mwili.
Si nyama?
Na mwili zimekufunulia.
So ni Roho ametoa ufunuo kwa nani?
Kwa Peter.
Kwa Peter. So huo ufunuo linajengwa kanisa la nani?
Kristo.
La Kristo. So kanisa limejengwa katika ufunuo. Maana alisema damu na nyama hasijakufunulia. Damu na nyama hasijakufunulia. Haleluya. Haleluya. John chapter 2, twende 19, tutasoma 20, 21, 22. John chapter 2, 19. John chapter 2, John chapter 2, 19 mpaka 22.
19 anasema hivi, Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili,
Lifunjeni hekalu hili,
nami katika siku tatu nitalisimamisha.
nami katika siku tatu nitalisimamisha.
Basi Wayahudi wakasema,
Umesikia? Umesikia? Je, kuna Waisraeli na kuna Wayahudi. Wayahudi ni kwa jinsi ya dini, Waisraeli ni kwa jinsi ya taifa. Haleluya. Anasema Wayahudi wana dini. Wana dini. Ehe. Wana dini. Wana dini ndio wanaitwa Wayahudi.
Basi Wayahudi wakajibu wakamwambia, ni ishara gani utuonyeshayo kwamba unafanya haya?
Kwa sababu Yesu amesemaje? Nitalivunja hekalu hili kwa siku, nitalivunja hekalu kwa siku. Ai.
Alijenga.
Unataka kunipoteza. 2:19, wacha nitafuta. Yesu akajibu akawaambia, lifunjeni hekalu hili nami katika siku tatu nitalisimamisha. Na uelewe hekalu lifunjwe, atasimamisha. Basi Wayahudi wakasema, hekalu hili lilijengwa katika muda wa miaka 40.
Miaka 40.
46. Nawe utalisimamisha katika siku tatu. Hao wanaona hekalu gani? La mwili. Lile la nani? La Sulemani. Haleluya. Unanipata? Lakini yeye, so Wayahudi aliposema mtalifunja, nani watafunja hekalu? Hebu nisomee Biblia sema. Nani wanafunja hekalu? Na nani atajenga? Unaona kitu? Hao wanafunja, yeye anajenga.
Yesu anajenga.
Unaona? Sikia. Lakini yeye alinena habari za hekalu la mwili wake. Yeye alinena habari za nini? So anaposema kwamba mtalifunja hekalu nami nitalijenga kwa siku tatu, alikuwa ananena nini? Hekalu la, alikuwa ananena hekalu la
La mwili wake katika ufufuo
mwili wake, katika nitalijenga kanisa langu juu ya mwamba huu, nitalijenga juu ya mwamba huu, nitalijenga juu ya mwamba huu, nitalijenga. Ni wapi?
Katika roho.
Ni wapi?
iko
Kanisa la Kristo. Kanisa la Kristo ni nini? Muamini. Kanisa la Kristo si wewe. Ha? Haya, sawa tu. Lakini yeye alinena habari
Mwili
za hekalu la mwili wake. Wewe ni nani? Paulo hajakufafanulia. Kwani hamjui nyinyi ni hekalu la Roho Mtakatifu? Hamjui Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu? Hamjui nyinyi ndiye makao, nyinyi ndiye maskani. Wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa alisema hivi, wakaliamini lile andiko na lile neno alilonena Yesu. Nimeruka bwana. Lakini hebu ona anasema hivi, lakini yeye alinena habari za hekalu la mwili wake. Basi alipofufuka katika wafu, wanafunzi wake wakakumbuka. Alipofanyaje? Nataka hapa uteke masikio. Usipoteka sikio itakupita tu. Alisema juu ya mwamba huu nitafanyaje?
Alijenga kanisa.
Alijenga kanisa langu na milango ya kuzimu
Aliposema nitalijenga kanisa langu, Petero alielewa.
Hakuelewa,
Uje penye hata nimekusomea hapa, unafaa ujue hata huko Petero hawajaelewa kitu.
hakuelewa.
Maana alipofufuka ndio alifanyaje? Ndio wakakumbuka. Sasa Yesu akisema nitalijenga kanisa, walikuwa tu hapo kama tusanamu tu tunaangalia tu. Mambo gani ya?
Hata walikuwa miongoni mwa kushangaa kwamba atalijengaje kwa siku 3.
Yeah. Ni kama tu wakati Yesu alikuwa mlimani na wanafunzi wakaona Elia na Musa. Elia na Musa walikuwa ni maono. Sasa Yesu anawaambia mwisho kwamba msiende kusema. Si aliwaambia msiseme. Maana yake nini? Wangesema wakati ule hao walikuwa wameelewa hayo maono. Wangekuwa tu wataelewa hayo maono baada ya Yesu kufanyaje? Kufufuka. Ndio wataelewa maana yake nini. So wangeenda, wangetoka hapo, wangeropoka ropoka tu na waseme vitu ambavyo haviko. Na wangeharibu kile ambacho kimesemekana mahala pale.
Tunaweza tukasema kwamba ishara zote ambazo zimetokea wakati Yesu yuko kwenye mwili zilikuwa zina point katika kufa kwake na kufufuka kwake. Matukio hayo, vitu ambavyo vimekuwa vikionekana ni kwa ajili ya yeye. Walikuwa waone. Hata anaposema kumbukeni, wanakula meza ya Bwana sijui hiyo Pasaka yao, alafu anasema kumbukeni mfanyavyo hivi. Maanake wakumbuke mpaka siku wakati Yesu atakuwa amefufuka, wataelewa. Si kwamba wakulange meza za Bwana wakikumbuka vinywaji vya chapati chapati na mikate hapa, ati ndio tunakumbuka. Kwani sasa hivi tunakumbuka, hatukumbuki Kristo? Ukumbusho huo walikuwa wanarifaa katika ufufuo wake. Kristo alipofufuka ndio hao jamaa wamekumbuka kila kitu. Na wamekumbuka kila kitu baada ya Kristo kufufuka, akakaa nao 40 days akiwafundisha maandiko. Tayari hayo maandiko alikuwa ameshawafundisha waelewi. Mpaka alipofufuka 40 days akiwafundisha, akirudia the same same topic. Yaani anaweza sema miaka 3 Yesu alikuwa na wanafunzi, yaani ilikuwa kama ni kazi bure. Alipofufuka tena akaanza vizuri. Anasema kwamba haya ndiyo niliyowaambia nilipokuwa ningali pamoja. Yaani hata hukushika kitu. So Yesu alifanya shule nyingine. So si vibaya kurudia shule. Kama uelewi kile tunafundisha hapa, tunaweza tukarudia tena. Haleluya. So ili somo aliendi, tunaweza tukarudia tena kama utaelewa. Bado uje uelewe. Ilimchukua Yesu miaka 3 pamoja na 40 days. Ndio jamaa anakuja kumuelewa elewa sana. Sasa hapa anasemaje? Tulikuwa wapi? John chapter 2 19 22 inasema, ato alipozungumza mambo ya hekalu hawajaelewa.
22.
Anasema basi alipofufuka katika wafu. Kuna kitu nataka kufundisha kwa haya maandiko. Angalia hapa. Basi alipofanya nini?
Kutoka katika wafu.
Alipofufuka katika wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa alisema hivi, wakaliamini lile andiko na lile neno alilolinena ye.
Yesu.
Nikuulize swali. Ukikaa kwa akili ya kawaida tu ya kibinadamu. Hapa ni John chapter.
2.
Hapa ni John chapter.
Chapter 2.
Mahali Yesu amesulubiwa na nini wapi? Ni huku John chapter 2 ama mwisho wake huku? Si ni mwisho. Lakini angalia John chapter 2 anasema kwamba alipofufuka. Kumbe John chapter 2. John chapter 2 ikiandikwa, Yesu amefanyaje? So hii inatufundisha nini? Yohana, kitabu cha Yohana ameandika wakati Kristo amefanya nini? Alishafufuka.
Ukijaribu kufuatilia pia historia, nasemekana ndio vitabu za mwisho kuandikwa Injili nne.
Yeah. Injili 4.
Nyaraka za Paulo na nyaraka za Yohana zote zimetangulia hizi Injili nne.
Yaani kusema nyaraka zimetangulia alafu Injili 4 ndio ikawa ya mwisho.
Na mwisho
Na nafikiria ni lazima kuna mambo yalisababisha ikawa hivi. Maana si unajua tu wewe unaelewa tu wakati watu wamekuwa vipofu sana inabidi ufanye vitu ambavyo hungestahili hata kufanya. Maana kama nyaraka zimeandikwa asingetosha kushawishi watu. Zilikuwa zimetosha kushawishi watu. Lakini kwa sababu ya ugumu wa watu hawataki kuelewa, wanaleta vitu vya ajabu. Wengine wanasingizia huyo Yesu alipokuwa kwenye mwili, wanaandika mambo kucontradict vile kulivyokuwa. Ikabidi sasa jamaa wafanye kitu. Mashahidi wenyewe walioona wakabidi wachapisha hivi vitabu ndio kurekebisha maneno. Sema tu.
nisome kitu hapa kwa Yohana 20, nitasoma kuanzia mstari wa 30. Anasema basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki.
Yeah.
Mstari wa 31 anasema lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Kwa najaribu kusema labda walipokuwa wakifundisha, maana kwa mafundisho yao lazima wataje Yesu.
Yeah.
Kwa hiyo labda watu hawajui Yesu ni nani.
Hawana kopi ya Yesu ni nani? Alafu hata hapo amezungumza kitu kwamba ili waamini kwamba Yesu ndiye mwana.
Ndiye Kristo mwana wa Mungu.
Ametaja Kristo ndiye mwana ili wapate kuamini
Anasema lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo
Yesu ndiye Kristo
mwana wa Mungu.
mwana wa Mungu. Tumesemaje? Mwana si nafikiri imetosha kukuelezea kulingana vile ndugu ameeleza kwamba wanasikia, ndio unawafundisha, unataja Yesu, unasarere Yesu kwa sijui nini, akafanya nini nini nini, lakini mtu anakuuliza yupi, alikuwako kivipi? So inabidi kwamba afanyeje? Waandike historia kuhusu Yesu katika mwili ama Mungu kufanyika. So Yesu ndiye Kristo mwana, maanake Mungu alikuweko katika mwili. So Mungu tunayemhubiri ni Mungu aliyekuweko katika mwili, akafa.
Niongezee ya mwisho, nitasoma Luka 1 kuanzia pale.
Yeah.
Kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa.
Ye, hebu umesoma wapi?
Luka 1 kuanzia 1.
Hey.
Nasema kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale
Watu wengi hujua kutunga mkono kufanyaje? Uandishi.
nasema kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu. Mstari wa pili, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo. Mstari wa tatu, nimeona vyema nami kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote.
Nimejitafutia nini?
Usahihi,
Maanake hata yeye alifanya uchambuzi wake kabisa kutaka kujua kwa usahihi hayo mambo ya Yesu katika mwili.
nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu, Theofilo mtukufu, upate kujua hakika ya mambo yale uliyofundishwa. Kwa hiyo unaona iliandikwa ili watu wasione kana kwamba yani hadithi za Yesu ni kana kwamba zilitungwa.
Kwa hiyo kuna mahali amesema hakika ya mambo,
Nasema wengi wametunga.
kuna hapo penye umemalizia mwisho.
Wanasema nimeona vyema mimi nami kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu, Theofilo mtakatifu, upate kujua hakika ya mambo yale uliofundishwa.
Ya mambo yale. So alikuwa amefundishwa. So unaona alikuwa amefundishwa. So awe na uhakika sasa. Yaani hiyo ni kama kumthibitishia. Kumthibitishia kwamba tunayoyasema ni kweli. Ni kweli. So nafikiri umeona kitu. Maana unaweza ukafika mahali ukasema Yesu, Yohana wanaandika vitabu wakati Yesu yuko mwilini. Alikuwa yuko kwenye mwili tayari, alikuwa ameshaondoka. Haleluya. Sasa hebu sikia, Wayahudi wameshangaa kwamba atalipomwacha jengo, yani watapomwacha jengo alafu alichenga kwa siku tatu. Wana maswali, hiki kitu tumechukua miaka mingi kukichenga na tunajua vizuri Mungu anakaa wapi? Ndani yake. Wewe nafikiri ni kitu kilileta shida. Unajua, nataka hebu sikiza vizuri. Biblia, waandishi wa Biblia ni kama waandishi wa habari. Mwandishi wa habari akija kuona tukio penye liko, akiweka kwenye runinga, hataweka vile walianza mpaka walivyo, ataweka tu summary ya hicho kitu. Sasa hawa wameandika vitu summary, summary. Si mwanzo, maana wakisema waanze moja, vitabu zitakuwa ngapi jamani? So hapa wanaandika nini? Wanaandika nini? Summary. So kama Yesu alisimama kwa Wayahudi akawaambia, mtalifunja hekalu kwa siku tatu nitalijenga. Wewe unafikiria kulikuwa mchezo? Number 1, hawakuelewa. Si kweli, si kweli? Na unajua Wayahudi walikuwa connected, si unajua walikuwa colonized, wanatawaliwa na Warumi. Na Warumi walikuwa wanaelewana na dini ya Kiyahudi. So walikuwa kitu kimoja. So hebu niambie, wakati umesema ni kama kusema utabomoa State House. Watu wamekujua umaarufu wako. Ni kama mtumishi Mackenzie wakati amekuwa maarufu. Alafu unaelewa mtu maarufu akitamka kitu kina influence. Alafu asimame pale kwa runinga.
Nataka mnisikilize vizuri leo. State House mtaibomoa kwa siku moja tu. Mimi kwa siku 3 nimeijenga. Yeah? Ile tu masaa amesema hivi, hata rais atakuwa ameshajua. Utawindwa. Unajua ni kama kusema unataka kubadilisha nchi. Unataka kuleta mapinduzi. So sikia Yesu kuzungumza haya maneno ati alipata raha. Wali kunawezekana aliandamwa. Aseme vizuri lila atakapo hekalu lao Mungu, mahali Mungu wao anakaa, wanatolea sadaka zao, wanatakaswa pale. Unasemaje litabomolewa yeye ajenge kwa siku 3? Wewe ukisikia wasee wanasema tumelijenga kwa miaka hiyo yote, alafu wewe unafikiria ni yani, lile tamshi limetosha kukuambia hawa jamaa walikuwa wamewaka moto.
Alimwandama aseme vizuri.
Aseme vizuri, utatuelezea. Kwa nini hamjui? Wakati mtumishi Mackenzie amekusia mambo ya huduma namba, hakuwekwa ndani. Hakuwekwa ndani.
Aliweka
Wanakutafuta kwa kitu kidogo mpaka wakufunge. Ndio sababu Yesu alikuwa wakati mwingine anatembea chonjo chonjo. Hakuwa anatembea peupe peupe tu. Tembea chonjo chonjo, watamua kabla wakati. Wakati mwingine anapita katikati yao. Wakati mwingine ndugu zake wanamwambia, siku kulikuwa na wapi sherehe nini na nini, wanamwambia bwana, usiende huko, usijidhihirishe huko watu wakuone. Yesu anasema kwenu mnaua mtu, lakini mimi sasa Yesu akazuia kwenda. So yeye alienda akijificha ficha akafika huko. Yesu angeona hatari ni hii, hawezi chimwaka pale. Inaitwa hekima. Wajana, injili ulifundishwa hapo nyuma. Wewe unaona moto alafu unamwaka pale. Elimu si mpango wa Mungu. Yaani kwa wewe mna kituo cha polisi hapa. Alafu ama unaona wanapita kwanza ndio unakuza elimu si mpango wa Mungu. Matawa ya imagine. Alafu unaambiwa ukifanya hivyo ndio shujaa. Ati ndio unahubiri. Yesu alikuwa na hekima. Angeona hapa kuna hatari, anaepa. Kula kona. Tolea mbali. Lakini wewe unataka mpaka ujionyeshe. Kwa shida kweli. So watu wanafikiria Mungu anakaa kwenye majengo mpaka leo. Wayahudi waliwasa hivyo, na leo hii mpaka watu bado kuna watu wanafikiria Mungu anakaa wapi? Anakaa wapi?
madhabahu
Kwa madhabahu, humu kwa majengo. Ndio unaona mtu akija anang'ang'ana tu anataka apige makoti akuse hii. Mimi nilipogundua Mungu akai madhabahuni. Na madhabahu ni simiti, mbao na kadhalika. Sipigangi makoti na inashika hii. Lakini hapo nyuma bwana unang'ang'ana, unaomba umeshika hapo ndio unaona sasa hapo ndio kuna upako. Hapo ndio shida zitatatuliwa.
Wengine hata wamechonga michongo.
Wengine wametengeneza misalaba kabla hujafika kwenye kuingia kwenye mjengo, utoe viatu usimame pale kwenye msalaba. Mungu anakaa kwa msalaba. Nilipojua anakaa ndani yangu, hata nikikaa pale kwa kiti na namuomba tu, anasikia.
ukiwa kwako.
Ya, anasikia. So haya mambo ya kulijenga hekalu yalifanyika mara moja na milele. Si process. Si kitu ambacho kilikuwa endelevu. Hebu tusomewe Waefeso 2:21 22. Waefeso 2:21 22. Waefeso chapter 20, chapter 2 verse 21 mpaka 22.
Nasema katika yeye
Katika yeye, sema katika yeye. Ni katika nani? Sema Kristo. Aha. Katika yeye manake ni Kristo.
jengo lote linaungamanishwa.
Jengo lote linafanya nini?
Unaungamanishwa.
Katika yeye jengo lote lina ungamanisha.
Ungamanishi.
Anasema katika yeye jengo lote linaungamanishwa vyema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana.
So jengo linafanyaje? Ni katika yeye jengo linafanyaje? Yeah?
Unaungamanishwa.
Katika yeye jengo lote linaungamanishwa Vyema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika yeye jengo linafanyaje?
Kuwa takatifu.
Linaungamanishwa mpaka likue liwe kamilifu katika yeye. Alafu anasemaje hapo mbele? Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja. So anachokizungumza 21 anazungumzia chenye anasema hapa 21, katika yeye jengo lote. Alafu katika yeye ninyi nanyi, katika yeye. So ni katika yeye jengo linafanyaje? Katika yeye ninyi nanyi mmejengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika. So sisi kuwa maskani tumetokana na nani? Tumejengwa kutokana na yeye. Pasipo yeye hatujajengwa katika, yani kuwa hekalu. Ni katika yeye tumejengwa kuwa maskani ya Mungu katika Roho. So unafaa uelewe kwamba ni katika yeye ulijengwa kuwa maskani. Ni katika yeye ulijengwa kuwa maskani ya nani? Ya Mungu katika. So wewe ni maskani ya nani? Wewe ni maskani ya nani?
Ya Mungu.
Mungu anakaa wapi? Ni nani aliyekujenga? Kristo. So wewe umetokana na nani? Na yeye. Siku gani? Siku ya ufufuo wake. Haleluya. Siku ya ufufuo wake. So unaweza ukasema ile siku Yesu alifufuka hata mimi nilikuwepo. Unasikiaje hiyo? Hata si yani, ile siku Yesu alifufuka nilikuwepo. Niliona akifufuka. Kama hukukuwepo, kwa sababu kwa nini unaamini? Ndio sababu imesema mlikufa pamoja na yeye. So ile siku Yesu anakufa ulikuweko. Wakati anafufuka niko pale. Haleluya. Haleluya. Asemi kwamba mtakufa pamoja naye na wafufuka. Mlikufa. Muamini alikufa pamoja na yeye, akafufuka pamoja. Kama Kristo alivyo hai, hivyo ndivyo na wewe ulivyo hai. Haleluya. So nani jengo? Bwana, hata unaweza ukasema mimi ni jengo la Bwana aliye hai, jengo takatifu. Yaani jengo takatifu. Wewe ni maskani ya Mungu. So Mungu hakai katika majengo yaliyofanywa na mikono ya wanadamu. Anakaa katika nyumba ambayo ameifanya yeye mwenyewe. Ndio sababu kuna mahali Paulo anasema kwamba sisi tu kazi ya mikono ya Mungu. So ukisikia kwamba kazi ya mikono ya Mungu ni nini? Sema ni watakatifu. Watakatifu ndiyo kazi ya mikono ya Mungu. So hii ilifanyika mara moja na sio process. Wakati unaamini pap, umekufa pamoja na yeye, umefufuka pamoja na yeye. Once and for all. Sasa unakula shule tu. So malango, hebu tusomee, turudie pale mahali inasema malango ya kuzimu. Malango ya kuzimu.
Mathayo 16 mstari wa 18. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu.
Sema milango ya kuzimu. Ametumia milango, milango, milango ya kuzimu. Haitafanya nini? Haitalishinda. So milango ya kuzimu ama malango ya kuzimu ni mahali watu walikuwa wanaenda wakati ule Yesu akiweko. Yaani ni mahali kuzimu hapo kwenye anazungumzia malango ya kuzimu ni mahali watu walikuwa wanaenda wakiwa wametoka kwenye mwili huu. Wakati wamekufa walikuwa wanaenda wapi? Kuzimu. Hapo penye anazungumza kuzimu ni mahali watu walikuwa wakifa ama watu wakifa walikuwa wanaenda wakati ule Yesu akibo anapozungumza malango ya kuzimu, mahali watu walikuwa wanakufa wakienda. So malango ya kuzimu, malango ya kuzimu ni kama malango ya mauti. Haleluya. Ni kama malango, ni kama kusema malango ya mauti.
TKU imeelezea vizuri, imesema nguvu za mauti hazitalishinda.
Tunaona sasa Yeye inaelezea vizuri nguvu za mauti. Ni kama kusema mauti. Kama kusema malango ya mauti. So kuzimu ni mahali wafu wanaenda, sio mahali pa moto. Kuzimu ni mahali watu wanaenda, lakini si mahali pa moto. Kama unaelewa. Kuzimu ni mahali Yesu amezungumza malango ya kuzimu haitafanyaje? Na hata umesema nyingine tunatumia vizuri kwamba nguvu za mauti. Maana si mahali pa moto. Sema si mahali pa moto. Unajua mimi najua uliambiwa kuzimu kuna moto, kuna waka kiberiti ya ajabu. Nyama zinanuka kule. Unasikia nilienda huko nyama zinanuka, mili inanuka, watu wako kuzimu wanalia. Kuzimu ni mahali wafu wanaenda, sio mahali pa moto kama watu wanavyosema. Wakati mwingine huwa wanasema jehanamu pia. Kuna jina jehanamu, jehanamu kuna moto, moto wa jehanamu. So hakuna moto kuzimu. Hakuna moto wapi? Kuzimu. Hebu kuna mahali maandiko yanasema mauti na kuzimu vitatupwa katika ziwa la moto. So kuzimu hakuna moto. Mauti na kuzimu vinatupwa katika ziwa la moto. So kumbe kuzimu hakuna moto. Revelation chapter 20:14. Somea tu confirm hiyo pale. So watu wanaleta maono ya uongo duniani. Wanachomekea jina kuzimu kwamba kuna moto wakati wanatudanganya. Revelation 20:14.
Revelation 20:14 nasema mauti na kuzimu
Mauti
zikatupwa katika lile ziwa la moto.
zikatupwa katika, kwanza zikatupwa, sisi zitatupwa, zikatupwa katika lile.
Ziwa la moto.
So moto unatupwa kwa moto. Kama kuzimu kuna moto, moto utatupwa kwa moto.
Anasema hii ndio mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto.
Sasa kuna moto, na pia moto pale ni lugha ya picha. Usichukulie tu ati kuna moto. Rohoni hakuna kitu kinawaka hivi kama moto. Hiyo ulielewe. Yaani katika roho hakuna kitu kinafanya hivi vile unaakisha moto hapa na moshi inafanya hivi. Rohoni unafaa leo, rohoni hakuna kitu kama hicho. So anapozungumza moto hamaanishi moto unaowaka unaouona. Katika roho hakuna moto ambao unawaka hivi. Ni lugha ya picha kuelezea kitu halisi. Haleluya. Tumetanganywa miaka nyingi kusema ukweli. Kuzimu kuna waka moto. Wewe unaona moto duniani. Tena hata rohoni tena kuna ati unaakisha moto kabisa, unawaka moto hivi. Kweli? Ati